Hello, mimi hapa kitu kizito, nimeona niongee tena kwa ufupi tu, nitaongea haraka haraka, kama nitachanganya changanya maneno samahani, ila nimekereka. Nimeona leo wamejitokeza, wameita press hao wanaoitwa Wakatoliki wakereketwa, kwamba wameudhika sana kwamba Askofu Ruwaichi wa jimbo la Dar es Salaam amehubiri na kumtukana, eti kumtukana Mkatoliki mwenzao ambaye aliandika barua ya kumtaka Father Kitima eti ajieleze kwa nini anafanya siasa madhabahuni na siasa zenyewe za mlengo mmoja.
It's going to be
Nashindwa kuwaelewa kwanza.
series. I think
Yaani wanakerwa na Father Kitima kuongea siasa kwenye na tena siasa zenyewe za mlengo mmoja kanisani. Inastaajabisha kwa sababu wengi tumemsikia Father Kitima akiongea. Mara nyingi alikuwa akiongea sijui yuko nyumbani, sijui yuko wapi, anaulizwa, lakini hakusimama madhabahuni kuelezea yote aliyokuwa anaelezea, hasa baada ya aliyoelezea ile nani, baada ya mauaji yale alivyokuwa anaelezea mpaka hospitali zao walikuwa wanapokea masista wanapiga simu kusema kwamba wagonjwa wameletwa hapa wamevuja damu, lakini polisi wanawachukua wanasema wanapelekwa sijui nani wapi, wengine wakutwa mochwari, wengine wanapelekwa Muhimbili, kumbe hawapelekwi. Aliongelea hayo, lakini hakuongelea madhabahuni, hakuongelea kwenye mimbari, aliongelea, alikuwa anafikiri nyumbani kwake anapokaa, hiyo sehemu anayokaa. Na nafikiri hiyo hotuba ndio ilimchanganya akili mpaka Mama Samia akachanganyikiwa siku kwenda kuongea na wazee, akaongea habari za kuwa attack Roman Catholic na hasa TEC, baraza la maaskofu. Baraza la maaskofu wale watu wamesoma, ni wasomi kwanza, Wanapoongea jambo hawezi wakaongea mambo ya utumbo, Wote pale wana wengine madokta, wengine manini, Wana akili zao. Sasa utafananisha na Samia kaenda kajichanganya kujidai kuwajibu, oh, wananitafuta kwa sababu mimi Muislamu. Aliyesema wewe unatafuta unachukiwa kwa ajili ya Muislamu nani? Sasa hawa wakereketwa Wakatoliki wanamtetea mwenzao aliyesema sijui nini. Sielewi na maana gani, Kwa sababu hakuongelea kwenye mimbari, Lakini kina Chalamila, kina Mwigulu tumeona wanaongelea mambo haya ya sijui watu kuvunja nini, kuvunja nini, amani amani amani, haki hawaongelei. Wanaongelea, wanakaribishwa kwenye makanisa, Wanaongelea mambo hayo kwenye mimbari. Kwa hiyo hao hawanani, au kwa sababu hawawahusu, kwa sababu sio Katoliki, Na wanasema kwamba anaongelea siasa ya mlengo mmoja, Hakuna mahali amesema kwamba ameitaja sijui Chadema, maana naona hapo wanaiwaza Chadema. Ameongelea kwa ujumla maovu ambayo yamefanyika, hakutaja kwamba ni chama cha Chadema. Lakini hata kama ametaja Chadema, basi itakuja ile notion kwamba Chadema kumbe ndio wanaoonewa, na Chadema ndio wanaofunguliwa makesi, ndio wanaouawa, ndio wanaofanya nini, na ndio maana kaongelea basi, kama hakuwataja chama lakini akaongea tu hivyo. Kwa hiyo wao kama yani msimamo wao kwa akili zao fupi wakaelewa kwamba hapa anaongelea waliouawa, wanaoonewa, waliozikwa wakiwa hai, anaongelea Chadema. Kwa hiyo haitakiwi aongelee Chadema. Kwa hiyo nataka aongelee nani? Aongelee CCM, Au aongelee chama gani? Kwa hiyo kama alikuwa anaongelea watu walioonewa na ni Chadema, ni sawa, Yeye anakemea maovu kwa ujumla. Kwa hiyo kama hao wanaoonewa ni Chadema, ni haki yake. Kwa hiyo wao wanakereka nini kama hao wanaoonewa ni Chadema alafu wana nani wanaonewa? Kwa sababu humo ndani ya Chadema pia kuna Katoliki. Kwa hiyo kama alikuwa anaongea hivyo, wao wakahisi anaongelea Chadema. Wao ndio wana mawazo finyu. Wana mawazo finyu. Kwa sababu mtu anapoongelea kwa ujumla kitu alafu wewe unabadilisha, yani yanakuja yale yale.
Ya kina Mwigulu, kwamba baadaye kuongelea kitu hiki unaongelea kitu kingine. Sasa hao wanaolalamika hivyo naona watakuwa yani walikuwa kwenye timu labda ya nani ya kumuua huyo nani huyo Kitima, au watakuwa walipangwa kwenye timu ya kumuua huyo Kitima, kwa sababu Kitima mwenyewe alisema nani siku hiyo alikuwa wanamwaga sijui Padigana naenda huko Vatican, Huko alikopeleka barua wao, Akasema kwamba nilikuwa niende kwenye msiba wa Jenista Mhagama, lakini nikaonywa kwamba nisiende, nitauawa na windwa. Kwa hiyo ukute hao ndio walikuwa wamepangwa wamuue kwa sababu ni Wakatoliki wenzie. Kwa hiyo ukute walikuwa wamepanga na wenzao wa huko wa nani hawa Wakatoliki wenzao wa huko sijui Peramio sijui au wapi wanaopangana nao wamuue. Sasa wameona wameshindwa mpango wao, hasira zimewajaa, wanakuja wanaanza kumsema Padre Kitima, oh, sijui nini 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 nini. Anaulizwa na mwandishi wa habari, wewe unatokea wapi? Oh, natokea Mbagala. Sasa kama anatokea Mbagala, tutajuaje huko Mbagala? Kwa sababu labda amepanga kwenye fremu za Mchengerwa na Wanu, Kwa sababu Mchengerwa na Wanu tunasikia wana fremu barabarani huko nani Mbagala, Na hizo fremu ni kwamba wananchi walikuwa na fremu zao sehemu hizo. Sasa ikaonekana kwamba wamekuwa wako kwenye hifadhi ya barabara, vikavunjwa hivyo vibanda. Lakini Mchengerwa na Wanu walivyo walafi, wakaenda kunani kubomoa hivyo vibanda vibovu vya walahoi, wakajenga wao mafremu. Sasa hatujui hao Wakatoliki ukute nao ndio wanufaika, labda wana hizo fremu hapo, Kwa hiyo ndo wamefanikishwa nao kina Mchengerwa ndio watu wao, Kwa sababu hawawezi wakakosa watu kwenye Katoliki, hawawezi, Kwa sababu hata mchawi hawezi akatoka tu mchawi atoke eti Sumbawanga huko aenda kamroge mtu huko Mwanza, hamjui, hamfahamu. Lazima amtumie mtu anayetoka pale Mwanza anayemfahamu huyo mtu, ndo atampata amroge, Sio hivi hivi tu, haiwezekani. Kwa hiyo na wao labda walikuwa na mipango hiyo ya kumuua. Sasa wameshindwa, wameona hawajampata, hakwenda kumzika Jenista, wakashindwa, wameamua watoe upuuzi wao. Wanajidai wamekerekwa, alikuwa na hema na kuhema yule alikuwa anaongea upuuzi mtupu, utumbo tu, Yaani wanaongea yani vile vile wanavyoongea Chalamila, anavyoongea Mwigulu Nchemba, yale yale, ni wale wale watu wale wale, Watu wale wale, Alafu ukute ndio hawa hawa walioandaa mkutano wakati wa nani, baada ya yale mauaji tu yale, ukute ndio hawa hawa walioandaa mkutano, ukute ni CCM hao, Wakatoliki CCM, wakaandaa mkutano ili kusudi Chalamila aje ahutubie kule nani, kule Mbagala. Akahutubia kule, watu walikuwa wengi, lakini waliokuwa wanashangilia wachache. Basi ndio hawa wakereketo wa Katoliki hao wanaojidai wakereketo, Wakaongea kule. Kwa hiyo ina maana mambo kule safi, Kwanza wamesema wanatoka sijui kigango gani huko Mbagala sijui nini na nini, wachunguzwe majirani zao, vijana wa majirani zao au vijana wa mtoni waliouawa wachunguze, ukute waliouawa wameuawa na hawa wanaojidai wakereketwa wa nani wa Katoliki au kumsema nani, kumsema nani Askofu Kitima, Wanakereka nini wao mtu kukemea mauaji? Wanakereka nini? Hata kama aliyeuawa ni Chadema, akatamka kwamba jamani acheni kuwaua Chadema, hajatamka hivyo, lakini hata kama alitamka, wao wanakereka nini? Eti ni siasa, wanakereka nini? Mbona hawawakemei kina Mwigulu, hawawakemei kina nani? Hawawakemei nao kina Mwigulu, kina Chalamila, Pamoja na mauaji yote yaliyofanywa na serikali yao, lakini mbona walienda Christmas kusali? Wameenda Christmas kusali na wamepelekwa mimbarini pale mbele ya nani? Mbele ya mimbari, Wameongea walioyaongea, upuuzi mtupu, Na hao maaskofu sijui manani waliokuwa kwenye au makanisa eti wanawasikiliza.
Watu wanawashangilia na kuwashangilia. Wamesahau yote kwamba hao wameua vijana wa Kitanganyika. Wamelala mpaka saa hizi kuna watu ambao hawajui ndugu zao wako wapi. Hawajui vijana wao wako wapi. Na kuna vijana wengine na nadhani walikuwa hawana hata mahali maalum kwa kukaa, walikuwa ni wale wanaozurura zurura tu mjini, wamekuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Pamoja na hao ndio wengi waliokufa, hawana makazi. Ndio maana unakuta sehemu nyingi vilio hakuna. Watu walikuwa wanajilalia tu stendi wapi, wanafanya tu mambo ya vibaka na nini, Lakini walivyoona siku maandamano wakaungana. Sasa wasijifanye kwamba wao ni wakereketwa wa Katoliki eti wao watasafiri mikoani kwenda kuwaambia watu kwamba waache nani, waache kunini kushabikia nani, wamkatae eti sijui Father Kitima sijui na sijui na Ruwaichi sijui na nani, wawakatae kwa hela gani? Kwa hela gani? Hapo ndio utajua sasa, aha, basi ndio kina Mchengerwa hawa kwenye mafremu yao huko Mbagala ndio wamewapa hela hizo, wameambiwa waambieni wasipofanya hivi mfanye hivi. Wana hela gani hao? Na hapo amejidai kwamba oh, tumetoka nani, tumetoka wapi, kwenye jumuiya. Kwenye jumuiya yako si huwa kunakuwa na michango, Kunakuwa na michango, mnaongea mipango na nini, Kwa hiyo ina maana mtatumia hela za jumuiya hizo kwenda huko mikoani. Mna hela gani hizo za jumuiya huko kwenda mikoani kuhubiri kufanya nini? Mngekuwa mna hela huko kwenye jumuiya kufanya nini? Si mngejitolea basi mwende mkanani mkafadhili madawa watoto wote watibiwe bure. Mna hela gani? Ina maana mmepewa hela na CCM, Ndio muweze kusafiri mikoa yote. Kwanza mjihadhari, Mjihadhari, kuna watu wamepoteza ndugu zao huko mikoani, mkienda mtachomwa mikuki bure, muamshe silaha za watu nani, hasira za watu. Nendeni, Nendeni, msifikiri kila mtu anafurahi mnavyo nani hivyo. Alafu mnaita na press, Vyombo vile vile, Vyombo vile vile vinavyojulikana, Watu wanakuja kuwasikiliza, kujidai kuwasikiliza, kumbe mmepanga. Mmepanga. Yaani badala ya hiyo nani ingekuwa kwamba tunashukuru kwamba Father Kitima ameweza kuongelea swala hili. Sisi tukiwa kama Wakatoliki kwa kweli tunatoa pole kwa watu waliokufa, tunatoa pole kwa watu walioumizwa, tunatoa pole kwa watu waliosingiziwa uhaini, tunatoa pole kwa watu waliosingiziwa makesi na kufanya nini na kufungwa na kuuawa bila kitu. Kwa hiyo Father Kitima siongelee, Aliongelea pia nafikiri, nimesahau, lakini nafikiri aliongelea pia kuhusu ya Mzee Kibao. Mzee Kibao ameshushwa kwenye basi, Ameshushwa kwenye basi, ameuawa kwa dhuluma. Nao waliompakia kwenye basi yao, Yaani mpaka leo mimi nafikiri hao waliompakia kwenye basi nani Mzee Kibao, Walimrudishia hela zake, Maana hakumaliza safari. Kwanza walikubalije mtu kama wewe conductor, kwa nini usipigane kwamba hapana, huyu amelipa nani hela kamili, basi kabla ya kumshusha ngojeni nimpe hela yake, nimrudishie hela zake, maana hajamaliza safari. Mlimpe hela zake, yeye basi la nini sijui alikuwa amepanda. Na nasikia alikuwa anapanda kila mara yule basi. Ina maana mlipanga na nyinyi na watu wa mtandao, Mkawaambia amekata tiketi hapa, anasafiri saa hii, wakaingia wakasimamishwa, eti watu mliogopa bunduki, mliogopa bunduki, wale wangeanza kupiga risasi watu ovyo. Hawakuwa na haja na nyie, wala wasingewaua, walikuwa na haja na Mzee Kibao kwenda kumuua. Walikuwa na haja na Mzee Kibao. Mambo ya hovyo kabisa, mtu anashushwa kwenye gari anaenda kunani kuuawa kesho yake. Alafu serikali iko kimya. Rais anakuja anasema kifo ni kifo. Nyie Wakatoliki wakereketo, Mlikemea yule Mzee Kibao ameshushwa akauawa, rais akasema kifo ni kifo. Mlikemea? Au kwa sababu sio Mkatoliki mwenzenu, ni Muislamu, kwa hiyo yeye hayawahusu. Akiuliwa Muislamu, akiuliwa sijui Chadema mnavyosema mmekasirika kwa sababu ametetea Chadema. Wakiuliwa wauawe tu. Lakini milengo mingine CCM nini, Chauma wasiuawe kwa sababu wanaitetea serikali. Wapuzi sana nyinyi, mtalaaniwa, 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 mtalaaniwa. Yaani mnapomkejeli au mnapomshitaki mtu ambaye anatafuta haki, mtu mwenye haki, ile laana inawarudia mara saba.
Inawarudia mara saba. Mtalaaniwa nyie na vizazi vyenu na watoto wenu. Tena watu wawachunguze kweli mnakotoka huko, na huyo padri wenu wa hicho kigango chenu, kwa sababu inaelekea labda na yeye mlengo wake hamtaki Father Kitima. Kwa sababu atawaruhusu vipi watu wa kigango chake waje waongee mambo kama hayo, bila yeye kujua? Hamwezi mkajitolea tu nyie kutoka kwenye kigango chenu afu padri wenu asijue huko kwenye kigango. Atakuwa anajua, labda ana sababu zake hamtaki huyo nani, au ndio hao maaskofu mapadri waliopewa wanakula hela za CCM, Au ndio kina Mwamposa sio kina nani nani, Upuuzi mtupu, mtu kupuliza gesi na mdomo eti gesi imejaa. Yaani watu wanajifanya wana maajabu kuliko hata Yesu mwenyewe, Wanamafanya maajabu kuliko hata Mungu mwenyewe. Msituletee ushamba wenyewe mnajidai wa kereketo wa Katoliki. Msituletee upuuzi hapa. Mjue Mungu, mjue Mungu atawaadhibu, atawaadhibu na kuwalaani kwa mambo yenu ya upuuzi hapa. Ni kitu kizito hapa, nimemaliza na hasira sana.
The structure, the environment, all the players there, they want to be in the